Sema amen. Tumesoma hapa katika Waebrania, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa maana yake sisi watu tuliookoka ni lazima tuwe na taraja la kuingia katika uzima wa milele. Moja ya jambo ambalo linafanya watu wengi kuwa na wokovu legelege, kuwa na wokovu usio imara, kuwa na wokovu usio na msimamo, kuwa na wokovu usio na nguvu ni kukosa tumaini au taraja la kuingia katika uzima wa milele, kujisahau na kuona kana kwamba sisi wenyeji wetu ni hapa duniani. Na matokeo ya kutokuwa na tarajio la kuingia katika uzima wa milele ni watu kukamatwa na shughuli za ulimwengu na kumsahau Mungu na kusahau kwamba wao ni wasafiri na wapitaji. Unapaswa kufahamu kwamba